Wakati unatamka maneno unapata kuwa kuna sehemu katika, au wakati unatamka neno unapata, wakati unatamka neno hilo katika matamshi kuna sauti ambazo huongezwa nguvu. Huongezwa nguvu. Na kule kuongeza nguvu ndio tunakuita shadda. Kwa hivyo ndio maana tunasema shadda ni mkazo katika neno. Ukisema ni mkazo katika kutamka neno nakupa. Au ukisema ni ule msisitizo katika kutamka neno pia nakupa. Kwa sababu ni mkazo, kwa sababu kuna maneno ambayo unaongezea nguvu wakati unayatamka. Na maneno haya unayoongezea nguvu, wakati mwingi katika Kiswahili, kawaida mkazo wa maneno mengi ya Kiswahili huwekwa katika silabi ya pili kutoka mwisho. Na nitakuonyesha hapa silabi ya pili kutoka mwisho ndio inawekwa shadda katika maneno mengi ya Kiswahili. Na shadda huonyeshwa kwa alama ya ritifaa. Si unajua ritifaa? Ritifaa inawekwa kwa neno kama nini? Ng'ombe. Kwa hivyo unaona neno, iwapo unataja neno mwalimu, unasema ina silabi ngapi? Mwalimu. Sina tatu. Iwapo ina tatu, na tumesema katika maneno mengi ya Kiswahili shadda huko katika neno la pili kutoka wapi? Mwisho. Samahani, weko katika silabi ya pili kutoka mwisho. Hii ni silabi ya kwanza, hii ni silabi ya pili. Kwa hivyo unaona hapa sasa silabi ya pili, kwa hivyo utaweka ritifaa hapa. Si ni sawa? Unaweka ritifaa hapo. Nitakupa neno lingine, wameniona. Wa me ni o na. Na tumesema silabi ya pili kutoka wapi? Kwa hivyo silabi ya kwanza ni ile na, silabi ya pili ni o. Kwa hivyo unaweka ritifaa wapi? Hapo. Si ni sawa? Tuangalie neno lingine, upandaji. U, pa, nda, ji. Kwa hivyo ji ndio silabi ya kwanza kutoka mwisho. Silabi ya pili kutoka mwisho ni da. Kwa hivyo unaweka ritifaa wapi? Hapa. Kwa hivyo neno hili litatokea hivi. Wakati utaambiwa uweke ritifaa sasa itakuwa hivyo upandaji. Si unaona ritifaa mahali iko? Wakati umeandika wameniona. Si unaona ritifaa mahali iko vile tumeiweka vizuri? Mwalimu vile vile. Kwa hivyo silabi ya pili kutoka wapi? Mwisho. Ndipo shadda inawekwa. Na utapata katika baadhi ya maneno kama vile barabara, ala na mbuni, huonyeshwa tofauti yake. Tofauti yake hujitokeza wakati wa kutamka na hivyo kuleta maana ambayo ni tofauti. Ukisema au wakati unatamka sauti unasema barabara, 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 ina maana ya sawa. Barabara ina maana kuwa umeweka katika silabi ya tatu kutoka mwisho, barabara, sawa sawa, au shwari, barabara. Lakini ukisema barabara, ukiweka vile tumesema pale silabi ya pili kutoka mwisho, barabara ni nini? Njia. Si ni njia kuu? Ni njia. Pia wakati unaweka unasema ala, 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 ina maana kuwa ala umeweka katika silabi ya kwanza kutoka mwisho, ala. Hapa ni umetumia kama kisishi cha kushangaa, si ndio? Ala, mbona unaanguka bure? Lakini ukisema ala, ala, ukiweka vile tumesema hapa silabi ya pili kutoka mwisho, ala ni kifaa, ala ni kitumizi au chombo. Pia wakati mwingine unasema unaweza kutofautisha kwa kutumia shadda walakini na walakini. Tuseme pamoja, walakini. Walakini. Hiyo walakini iwapo umeweka katika silabi ya tatu kutoka mwisho ni kasoro, ni doa.
Lakini ukisema walakini, sema walakini. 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 Hiyo ni hata hivyo au isipokuwa. Pia utasema sema mbuni. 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 Alafu kisha kuna mbuni, sema mbuni. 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 Mbuni ni ndege, lakini ukisema mbuni ni nini? Mmea. Ni mmea au ni mti unaozaa mbuni. Mbuni ina maana kuwa umeweka shadda katika silabi ya pili kutoka mwisho. Mbuni, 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 mbuni. Kisha ukisema mbuni tu, mbuni. Sasa hapo ndio utasema ni aina ya ndege, mbuni. Sisi tuko pamoja? Kwa sababu utaletewa maneno uambiwe weke shadda. Na ukiambiwa weke shadda unaweka katika silabi ya pili kutoka wapi? Vile nimekuonyesha hapo. Si ni sawa? Tuko pamoja?